Ya wajasiriamali huanzisha biashara bila kufuata taratibu zinazokubalika. Moja kati ya taratibu inayokubalika ni kuhakikisha unatambua fursa ya kuanzisha biashara uliochagua. Unapoanzisha biashara ya saluni bila kutambua fursa ya kufanya biashara, unakuwa umefanya kosa. Video hii nitaeleza jinsi ya kutambua fursa 5 za kuanzisha biashara ya saluni. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuone jinsi ya kutambua fursa za kufanya biashara ya saluni. Jambo la muhimu ni kujaribu kutambua fursa za kufanya biashara ya saluni. Utatambua fursa za kuanzisha biashara ya saluni kwa kutafakari ufumbuzi wa changamoto wanazozipata wateja wa saluni. Sasa baadhi ya changamoto 5 za saluni ni kama zifuatazo. Namba 1, eneo linalohusika hakuna saluni hata moja. Namba 2, eneo linalohusika ziko saluni lakini wateja ni wengi kuliko idadi ya saluni, kwa hiyo kuna upungufu wa saluni. 3, eneo linalohusika saluni hazina huduma nyingi. Ziko saluni lakini hazitoi huduma nyingi. Kuna huduma nyingine wateja wakiwa wanataka wanaambiwa hazipo. Namba 4, eneo linalohusika zinatoa huduma lakini hizo huduma kwa kweli sio za kuridhisha. Wateja hawaridhiki kabisa na aina ya huduma zinazotolewa na hizo saluni. Na 5, eneo linalohusika bei za huduma za saluni ziko juu sana kuliko uwezo wa wateja. Sasa kutokana na changamoto 5 nilizozielezea hapo, ukitafakari kwa umakini unaweza ukapata fursa 5 za kuanzisha biashara ya saluni. Sasa kama unataka kuanzisha biashara ya saluni, ni muhimu kutafakari ufumbuzi wa hizo changamoto. Na kwanza ni kuanzisha saluni kwenye eneo ambalo hakuna saluni hata moja. Sasa iwapo eneo linalohusika hakuna saluni, hiyo ni fursa kwako haraka kuanzisha saluni kwenye hilo eneo. Ya pili ni eneo ambapo saluni zipo lakini hazitoshelezi mahitaji ya wateja. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa ni fursa kwako kuanzisha saluni kuziba lile pengo linalotokana na uchache wa saluni. Namba 3 ni kuanzisha saluni ambayo itakuwa inatoa huduma nyingi. Kama tulivyosema, kuna maeneo mengine saluni zinatoa huduma chache tu, unakuta saluni yenyewe kazi yake ni kutengeneza nywele tu, hakuna huduma nyingine. Sasa iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la saluni ambazo hazina huduma nyingi, hiyo inakuwa ni fursa kwako kuanzisha saluni ambayo inatoa huduma nyingi. Namba 4 ni kuanzisha saluni ambayo inaweza kuvutia wateja. Kama nilivyosema kwenye changamoto, unakuta saluni nyingine hazivutii wateja, yaani mambo yao yako chini ya viwango ambao wateja wanatarajia. Kwa hiyo iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la kukosekana kwa saluni ambayo yenye mvuto kwa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha saluni ambayo itakuwa inavutia wateja kutokana na huduma zake. Namba 5 ni lile swala la bei za huduma. Kwa hiyo kama kuna tatizo la bei za huduma ziko juu za saluni, unaweza ukaanzisha saluni ambayo ikawa inatoza bei nafuu za huduma kwa wateja. Hiyo ni fursa ya 5. Naona tumefika mwisho wa kuangalia video hii inayoelezea jinsi ya kutambua fursa 5 za kuanzisha biashara ya saluni. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.